Movie inatutambulisha kwa mzee mmoja anaitwa Mr. Tayo. Huyu mzee bana ana uvimbe kwenye moyo. Hapa akaja kufanya check up, daktari anampa habari mbaya kwamba uvimbe unazidi kukua kwa kasi. Mwamba anakuwa disappointed sana, maana anamiliki makampuni makubwa sana na biashara nyingi sana hapo mjini Abuja. Anyway, Mr. Tayo ana dereva wake wa kumpeleka kazini na kumrudisha nyumbani anaitwa Mr. Ejiro. Huyu jamaa licha ya kuwa dereva wake tu, jamaa pia ni rafiki yake wa karibu sana. Tunatupa upande mwingine huku tunakutana na vijana wanafanya drifting, yani michezo ya magari. Kisha tunakutana na mwamba mmoja anaitwa Kolade. Huyu ni mtoto wa Mr. Tayo, ana uhuni mwingi, kuvuta bangi, ulevi wa pombe kali, mademu na vitu kama hivyo. Sasa baba yake alimwalika aende kwenye kikao kazini, maana mzee alijua hana muda mrefu anavuta, hivyo alikuwa anataka kumwachia mikoba yote mtoto wake, maana ni mtoto wa pekee. Kikao kimeanza, mwamba akafika amechelewa mbaya, alafu kwenye kikao atulia na kula mabiskuti tu, yani hayuko serious kabisa. Mzee akasimama kisha akasema kuna mabadiliko kwenye mipango, kwamba Kolade ataongoza kila kitu kwenye projekti yao mpya. Sasa kuna mwana mmoja ikawa imempiga usoni fulani hivi, huyu jamaa anaitwa Base, akamwambia Tayo kwamba Kolade hawezi ongoza huu mpango, lazima ataharibu tu. Lakini mzee akamtetea mwanaye kwamba anamjua vizuri, hawezi zingua. Kesho yake kazini pale Kolade anatakiwa present, lakini watu wote wamefika, mwana haonekani. Mzee akasema wampigie simu, lakini hawakumpata. Jamaa yupo huku na madem kibao na wamenunua madawa kulevya, wanataka walipuke. Sasa ghafla wanasikia kingola cha polisi nje, wana wanakamatwa. Mzee huku kazini analetewa taarifa, ikabidi aende akamtoe polisi. Kwenye gari mzee hakuwa na maneno mengi, akamwambia jamaa aende ndani, wataongea kesho. Lakini Kolade akampandishia sauti mzee wake. Mzee wake ikabidi ampige tu, maana anaongea maneno makali afu hajui chochote. Ejiro ndo kuachanisha ugomvi, Kolade akaondoka. Mzee akarudi ofisini kwake, Ejiro akaona mchangamshe mwamba, wakawa wanacheza table tennis. Mwisho akaanza kula story pale. Ejiro alikuwa anampa company sana. Kesho yake asubuhi mwana anastuka, mtu anagonga mlangoni, kufungua ni bidada mmoja hivi anampa taarifa kwamba baba yake kafa. Mwamba hakuamini mpaka Ejiro alivyomhakikishia. Wakamzika pale mzee wao, ilikuwa ni majonzi sana ise. Likafika swala la ulisi sasa, mbele kuna mwanasheria. Mzee aliacha taarifa nzima kwenye karatasi kwamba ulisi wake wote anamwachia mwanaye Kolade, kisha project zote zilizopo mjini Ajegunle Ejiro atazisimamia, na pia Ejiro atapewa ile Land Cruiser ambayo alikuwa anaifanyia kazi kama dereva. Baada hapo mwanasheria anasema kwamba kuna video alitumiwa usiku wa kifo cha Mr. Tayo, akawaonesha video hiyo. Ilikuwa inasema kwamba ili Kolade apate ulisi ni lazima aende kukaa eneo moja hivi linaitwa Ajegunle kwa siku 7 bila kupewa msaada wowote kutoka nje ya Ajegunle, sio pesa wala malazi. Kisha baada hapo atarudi nyumbani ili apewe ulisi wake. Kolade akagoma na akaondoka kwa hasira nyingi. Kesho yake wanakula bata na washikaji nyumbani, ile anataka kulipia bills, kadi zake zote za benki zinaandika hamna salio la kutosha. Mwamba akapagawa, akampigia sekretari wa baba yake. Sekretari akamwambia kwamba alofanya hivyo ni yule mwamba Base. Mchizi ikabidi aende kazini kule, akakutana na Base. Jamaa akahamia kwenye ofisi ya baba yake. Jamaa anamwambia kwamba hiyo ofisi ni yake na hamna kitu atafanya. Kolade kwa hasira akampiga ngumi nzito mno. Base akamwitia security wakamtoa nje kama mwizi vile. Hapo hapo Kolade akampigia mwanasheria ambaye anahusika nayo masuala ya ulisi, kisha akamwambia kwamba amekubali kwenda Ajegunle kwa hizo siku 7. Kweli bana, kesho yake wakala mwewe wakaingia Ajegunle. Wakiwa kwenye taksi, mwanasheria alimsaidia pesa kidogo, maana kwa mujibu wa video jamaa hatakiwi kupewa hata 100, alafu kwenye huo mji ni mgeni, lazima ateseke. Jamaa akashuka kwenye taksi bana, hela akazishika kijinga tu, wauni wa mjini wakamuona huyu wakuja huyu. Wakati anazunguka pale sokoni anatafuta hoteli, akakutana na bidada mmoja. Huyo dada akamwambia kwamba atamtafutia hoteli jamaa. Mwamba akawa anamfuata tu kwa nyuma, kumbe anapelekwa kwa wauni. Walivyofika huko akamnyang'anya hela kisha wakampiga mpaka akazima. Baadaye jamaa anaamka ana njaa mbaya, anaamua kwenda kwa mama ntilia na agiza msosi. Walivyomuomba hela akakimbia na chakula, mama ntilia akaunga naye akamdaka, alimpiga makofi kibao mpaka mwana akazima tena. Alivyoamka akaendelea kuzunguka hapo mjini, akakutana na watu wawili wanavuta bangi. Akauliza washikaji kama wanamjua Ejiro, maana Ejiro huwa na familia yake ipogo Ajegunle. Washikaji wakamkataa kisha wakaondoka. Chini wakatupa bangi, mwana akaifata akaanza kuvuta. Mara ghafla polisi hao wakaanza kukimbizana nao, mwisho wakamdaka wakampeleka kituoni. Baada ya muda kidogo pale kituoni anaingizwa dogo mmoja anaitwa Tega. Huyu ni mtoto wa kwanza na wa mwisho wa Ejiro. Sasa huyu dogo anamjua Kolade, alipoangalia selo akamuona Tega, akamwambia Kolade asubiri, akamuomba polisi akatolewa nje. Wakawa wanaongea pale. Huku nako Ejiro naye ameshafika kumtoa Tega polisi. Tega alipotoka akamwambia baba yake kwamba Kolade yupo humu ndani pia. Hivyo mwamba akaitwa akakutana na Ejiro. Jamaa kuamini, hivyo akawatoa wote wawili. Ejiro amekuja huku Ajegunle kwa sababu basi alimfukuza kazi. Kwenye gari mwana akachoka mbaya, akawa amelala tu huku njozi za mama yake alofariki zinamjia. Baadaye mwana anakurupuka, yupo kitandani, ananyanyuka anaenda kwa Ejiro. Wakawa wanakula stori pale. Ejiro akamwambia kwamba baba yako alizaliwa na Huku Ajegunle. Hivyo amefungua miradi mingi sana na pia akamwambia kesho atampeleka akaione. Asubuhi wakati wanapata chai, Kolade akatambulishwa kwa bidada mmoja anaitwa Efe. Huyu ni anko wake Ejiro, ila uanko fulani hivi wa mbali sana. Baadaye wakatoka wakawa wanapita sokoni. Ejiro anajulikana sana, yani ana heshima fulani hivi ya mtaa. Wale wauni waliomuibiaga Kolade pesa wakamuona jamaa yuko na Ejiro, ikabidi jamaa aende pale na kurudisha pesa zote alizoiba na akaomba msamaha, yani wanamheshimu sana Ejiro. Huku Abuja basi anaenda kwa mwanasheria, anataka kusaini mkataba wa mwisho ili kampuni ya babake Kolade iwe yake kabisa. Sasa ingekuwa hivi endapo Kolade angekataa kwenda Ajegunle. Hapa mwanasheria anamwambia kwamba hilo haliwezekani kwa sababu Kolade alikubali kwenda Ajegunle. Jamaa baada ya kusikia hivyo anakasirika, ananuna kabisa, anaondoka kwa hasira. Huku nyumbani kwa Ejiro, Efe anataka kwenda kwenye pati. Ejiro akamwambia aende na Kolade ili aujue mji. Haya bana, wakaenda kwenye pati wakawa wanacheza zao pale. Mara kuna mtu akaja kumkaba Kolade kwa nyuma. Efe akampiga huyo jamaa na chupa, kisha wakakimbia. Hao jamaa wakaanza kuwakimbiza na gari, ila kutokana na utaalamu wa kuendesha gari alionao Kolade walifanikiwa kuwatoroka. Sasa iko hivi, baada ya basi kukataliwa na mwanasheria kusaini makaratasi, alimtafuta gaidi mmoja hivi hapo mjini Ajegunle anaitwa Tejiri, akampa pesa ili amuue Kolade. Hao jamaa waliokuwa wanamuinda Kolade ni vijana wa Tejiri. Wakarudi nyumbani wakaripoti tukio lilivyotokea kwa Ejiro, lakini Ejiro akawa anawatuliza tu kwamba hamna mtu wa kuwazingua ndani ya Ajegunle, hivyo waende wakalale. Huku upande mwingine kwa Tejiri, vijana wanakuja wameumia vibaya. Tejiri sumu inapanda, hivyo wanaongeza nguvu kwenye kumtafuta Kolade. Haya bana, upande wa pili Ejiro na Kolade wanaingia baa. Hapa baa wamekuja kuchamba zao koo. Kumbe pale baa kuna vijana wa Tejiri pia. Wakampiga Ejiro chupa ya kichwa, mzee paka waka humo ndani. Mkono ulitembea mbaya. Ejiro yuko vizuri sana, aliwaweka wote chini. Ejiro ndo akagundua kuwa hawa watu wako serious sana kwenye kumtafuta Kolade. Hivyo yule bartender akamshauri Ejiro kwamba akamfiche Kolade kwa Samiri. Sasa huko kwa Samiri ni hospitali ya vichaa. Mwamba akamuomba Samiri kuhusu kumficha Kolade, jamaa akakubali. Ilikuwa ngumu kwa Kolade kukaa na vichaa, ila ndo hivyo, hamna namna, lazima wakwepe magaidi. Baada ya jamaa kukaa pale, magaidi waliendelea kumtafuta sana Kolade lakini hawakumpata. Huku Tejiri akaenda kwa Ejiro, msako ni mkali, Kolade apatikane. Wanagonga mlango wa Ejiro, mwamba anatoka. Tejiri anauliza kuhusu Kolade, Ejiro anamjibu kwamba hajui, kisha anamtimua mwamba. Tejiri naye anamuogopa Ejiro. Baadaye wanakaa kikao basi na Tejiri, kisha Tejiri anasema kwamba amejitahidi sana kumtafuta Kolade lakini hajampata, hivyo hawezi kuendelea kufanya hili dili. Basi akampandishia sauti Tejiri. Tejiri akamkaba Basei, ndo vijana wake wakaja wakamtoa nje. Basei akasema kwamba ataongezea hela ili waendelee kumtafuta Kolade. Tejiri akakubali. Huku Kolade yupo na vichaa tu anapiga stori. Haya, huku nyumbani Tega anapigiwa simu na kadem kake, kanamwambia wakutane, katampa kila kitu. Kumbe hako kadem kanataka mchome kwa Tejiri bana. Bila kujua Tega akaenda. Muda ukapita sana, sasa pale nyumbani Tega haonekani, wakaanza kumtafuta hawakumpata. Ejiro anapokea simu kutoka kwa Tejiri. Jamaa anamwambia kwamba yupo na mtoto wake na kama anamtaka basi atajua pa kumpata. Hapo hapo mwamba akawaka, kisha akamwambia Efe aende sehemu ambayo Kolade yupo, maana ni sehemu salama, alafu yeye anaenda kwa Tejiri. Efe anafika kwa Kolade kisha anamwambia kilichotokea. Wakakubaliana wasikae tu wafanye jambo. Wakaondoka hapo hospitali ya vichaa, wakaondoka na chizi mmoja hivi. Huyu alikuwa anajua siri nyingi sana kuhusu Tejiri na Ejiro. Ndipo huyu chizi akawa na stori nzima kwamba Ejiro ndo mwanzilishi wa magengi yote hayo. Alikuwa na msaidizi wake ambayo ndo huyo sasa Tejiri. Ila baadaye aliamua kuachana na hayo magengi kwa sababu alimuua mtoto mchanga bahati mbaya. Ndo akaamua kuhama na mji akaenda huko Abuja na akawa dereva. Haya, wakaingia kwenye kambi ya Tejiri, walinzi wote chali, wakajua tu Ejiro kashafanya kazi. Kuchungulia dirishani wakaona kuna mazungumzo kati ya Tejiri na Ejiro, washikaji wanamtaka Kolade. Jamaa akatokea bana. Ejiro akalianzisha pale, wakafanikiwa kumchomoa Tega kisha wakawafungia magaidi ndani. Wakaanza kukimbia mpaka walipokuta tamasha fulani hivi la muziki, wakashuka kwenye gari wakajichanganya. Tejiri naye akafika pale kisha akapiga bastola juu ili watu walale chini aweze kuwadaka akina Ejiro. Hivyo akafanikiwa kumnasa Kolade na Ejiro. Basei akaanza kuongea na kusema kwamba yeye ndo alimuua baba yake Kolade, na ile video alimforce aongee tu yale maneno kwa sababu alijua Kolade hawezi kukubali kwenda Ajegunle na ulisi wote angechukua yeye. Wakambeba mwana wanataka wakamuue bana. Kuna katoto kakaokota jiwe kakampiga Tejiri. Tejiri akarudi akakapiga kofi zito. Katoto kakampiga tena jiwe la pili. Alivyorudi akataka tena kumpiga kofi, baba yake akamuwaya akamshika mkono, na wanamtaa wote wakaungana wakawavaa majambazi, waliwapiga mbaya. Hivyo Kolade akaachiwa, watu wa Ajegunle wakawa wamewasaidia hivyo. Basei na wenzake wakapelekwa polisi, Kolade akapewa ulisi wake na maisha yakaendelea kama kawaida. Na hapo ndo inakuwa mwisho huu mzigo unaitwa 7 wa mwaka 2019. Ulikuwa na Mizela Kuchuni Zela Town, na hii hapa ni E7 Beats. Subscribe na utano notification bell ili basi uweze kusogea katika familia hii ya movie, na pia tukutane katika video nyingine. Bye.